Sasa babe, ushafika home.
Yes, baby. Walai.
Unacheki home? Ndio mansion nilikuwa nakushow.
Hapa ni kwenu.
Si ndio?
Uko sure hapa ni kwenu?
Sikwangi msi wa chocha. Sasa mimi hapa ndio parent to the heir to the throne. Hii mali yote mimi ndio naachiwa.
Kweli? Wow, baby, that's why nakupenda.
Sina kuambianga mimi ni last born. Ah, we, si less.
That's why baby nakupenda.
Sasa na hujaona, unajua hadi nakuanga na mashine ya kutengeneza memes.
Ni kweli?
Ah, we ngoja tuingie. Wewe utanitambua leo. Ah, mimi nakwambianga mimi ni ule msee huku wananitambua.
Oh, can't wait to see there inside, babe.
Mimi nakwambia wewe, mimi nakwambia hapo ujue.
Wow.
Sasa afande, huyo kijana mimi amenishinda kichwa. Kijana kazi yake ni wasichana tu kwa nyumba yangu.
Wasichana?
Wasichana miezi karibu 5 hajalipa.
Na unafuatanga sheria wewe kweli?
Si ndio? Ndio maana nimekukujia leo hii tuende huko. Si ajabu tumkute huko hata na wasichana wengine akiwa amelala.
Sahi sahi.
Sahi sahi.
Naenda jela.
Kijana huyo ananisumbua.
Nalala ndani.
Sasa huyo kijana hata watu walali kwa ploti.
Usiku.
Usiku kazi yake ni kuweka tu Harmonize na kuoa usiku.
Huyu jamaa anakoanga alafu wimbo tu tusema wimbo.
Wimbo huyo kijana. Sasa nataka tufike. Sasa ndio hao vijana.
Hao.
Si ndio hao vijana.
Huyu ni kijana ama ni huyu si huyu ni msichana?
Leo katanuka.
Kanuke wapi? Kashanuka.
Ai, landlord. Ni gani hizi tena man?
Leo nilipe pesa yangu.
Sasa ai, umenikujia hadi na makarau man.
Leta pesa yangu leo. Leo ni leo.
Umeniambia hapa ni kwenu.
Ai, hapana.
Kwao wapi?
Tulia. Huyu msee anapenda kunichomea bana.
Umedanganya hata huyu.
Nini inaendelea hapa babe?
Ai, huyu msee ni eti anakuanga mtiaji.
Niambie.
Wewe umedanganywa na huyu. Karau.
Niambie hapa ni kwao.
Sasa ukiniangalia hivi mimi nakaa muongo.
Huyu anafanya nyumba yangu suni ya wasichana tu peke yake.
Babe, unadanganya.
Ana sidanganyi.
Lipa pesa yangu ama nikupatiane mikono ya serikali.
Na si pesa nilikuwekea 3 months ago man.
Sikia, 3 months ago.
Ai, si hata mwezi moja ijaisha after tumekutumia man.
Karau, umesikia hiyo?
Hiyo ni statement. Endelea.
Hiyo ni robbery with violence hiyo.
Karau msee, mimi namtumianga rent yake in time. Lakini anapenda kunisumbua mara wewe nisisikize Harmonize. Sasa utakuwa unachagulia hadi mtu kwa mazenye anasikiza.
Sasa wewe tenant wangu hataki kelele. Wewe kazi yako ni saa 9 ya usiku Harmonize anakohoa kwa ufa.
Ai. Si hata mimi niko na rights.
Kwani ni wewe tu uko na ufa?
Ah,
Alafu warembo umefanya nguo kama unabadilisha. Wewe unadanganywa na unasema au unadanganywa hapa.
Ah, sasa Mimi si cheat.
Babe unanicheat.
Huyu unajua ni wewe anaonanga umechange nguo mingi, anaona ni kama ni wengi.
Kwani sijui yule mnene yule wa jana alikuwa hivi? Wewe tusiongelee mambo na mande maskari ndio huyo kamata mtu.
Hapana, si hivyo, si hivyo. Si hivyo, wewe pesa yako nitakuwekea.
Jana unatoa pesa.
Kama si saa hii wewe enda ndani.
Si nilikuwa nimebakisha balance yako ya 500.
500 8,000.
Ai, kwani zinazaana na usiku?
Si usiku nitalipa miezi 6. Ulinitumia 20.
Sasa sikia huyu.
Babe, kwani nyumba si yako?
Ndio maana nakwambianga hadi uniandikie receipt. Una sasa ndio unaenda unaongeza pesa.
Niandikie mtu wa university, si uko university kijana, nikuandikie receipt.
Si ndio nikilipa pesa unaniandikia receipt.
Ole wako. Kamata huyu mtu.
Afande, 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 huyu.
Kamata.
Wewe kijana unaenda jela.